Warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo Madinatul Bahri kwenye sherehe ya kumalizia mwaka ambapo wanafunzi wa Smart Kids International School pamoja na walimu wao na wazazi wao wanaungana pamoja na kusherehekea sherehe hii, yani kuhitimisha mwaka huu wa masomo yao. Madam Nada, and so tell us what's your vision? What's your school's vision? This is the end of year event.
It is.
So what's your vision? What's the school vision?
Okay, our vision so far is to grow much more. Inshallah, next year we're going to be accredited by Cambridge, the British Council, so that's a very big step for us.
Yeah.
Okay, hopefully in 2 years' time we're going to be moving to a new campus, where we will have our secondary school as well, opening.
Oh, that's a good news.
Yes, and we will officially be the second school in Zanzibar that are accredited by Cambridge in the UK, inshallah.
Inshallah. I have faith in you. Thank you very much.
Definitely, inshallah. Thank you.
Tell me your name, niambie jina lako.
My name is Mubina Osman. I'm here to attend my son's graduation. His name is Akib. He's in nursery.
He is in nursery.
Yeah. No, sorry. He is in playgroup.
He is in playgroup.
Yeah.
So he will be in nursery next year.
Yes, exactly.
Tell me, what you expect in this event today?
Oh, I expect many things because, the way my son has improved in the school, so I'm expecting a lot to see, you see, you know. I haven't attended any graduation because I have younger kids.
Okay.
So yeah, exactly.
So this is your first graduation and you're expecting to more, a lot.
Yeah, a lot. Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
Wewe ni miongoni mwa wazee ambao umefika hapa, wa wanafunzi ambao wana graduate leo.
Ndio. Ndio. Mi ni just a visitor.
We were just a visitor.
Yeah.
So huna mtoto ambaye ana graduate leo.
Mimi sina mtoto anaye graduate leo, but na expect kupata kuleta mtoto kwa hii school.
Kwa nini?
Kwa sababu nimepata
Nini umependa katika hii shule?
kwanza, kuna teacher mmoja ambaye ni among of my friend na ni relative wetu, na mara nyingi ananiambia kuhusu hii school. Kwa hiyo na picha naona pia ile education yake iko vizuri.
Iko vizuri.
In this year, I have to tell you, not on words, but I think every parent have seen the changes that happened to Smart Kids. Smart Kids is growing with you and for you, okay? And we are trying our best for our school, our beloved school. Our surprise for the day, Smart Kids, inshallah, will be credited from Cambridge. So it will be the first school, as we can say, the first small school in Zanzibar, credited from Cambridge, and inshallah, we are one step to go. So let's pray for that. All this, it's a vision and a dream to be one of the best schools in Zanzibar. But it will never going to be happen with me only, with a teacher only, for sure no. We have a director, Madam Fatima, that supported us all the time. Thank you, Fatima. Surprise number two, Smart Kids will never be only a primary school. We are growing up. Smart Kids High School is on the door. By next year, we are having our new campus for Smart Kids High School. Thank you. And thank you for all of us. I wish I've said briefly what I wanted to say, but there's only one thing I wanted to say. I love these kids too much, so much, okay? And they are mine. Those are my kids. When you drop them in the morning, be sure they are with Mama Huda, okay? Thank you for the sponsors. Thank you for the sponsors, but I need more. I don't need money. I need computers. I need books. I need you to support our school, okay? Thank you for everyone. And today we have really a special guest for Madame to come to us and to say, oh, I want to come, Waziri, to come for us and to join us and to see what is going on, what's going on with this school. I think for me, I've done a great success to let her come. Thank you, and let's clap for her. Also, I'm here for Mr. Salamtuki, okay? You are our guest of honor, but we want a big thing from you. He is going to sponsor us, and he will promise us, what are you sponsoring Smart Kids with? I'll wait for the answer later in your speech, okay? Thank you very much, all of you.
Our school has progressed in every department and the results are there for everyone to see. A special mention must be made, Madam Huda, who is always on her toes and always has a keen eye towards the overall development of every single child. Please, she's really working hard. We should appreciate her. Lots of activity were planned and executed throughout the year. Active participation of every kid was made to keep them involved in their progress and overall development. I assure you that your school has lots of upcoming in queue. We are always looking on our own way to give the best to our children to make them future ready. I request all of you to come together. Let's create the best for our kids. Together we can, together we will. Thank you for your continuous support, parents. Let's play, learn, and grow together. Good evening to everybody. And yes, and special thanks to Waziri and Miss Laura from British Council for attending our events.
Parents to give me. The parent who has tied the knot well, and it is well in the shirt. Here? No. Here? Here? What about here? So the winner is...
Lakini Mheshimiwa Waziri leo hapa amenipa darsa zuri sana kuhusu skuli hii. Unajua wazee tunapoanza kutafuta skuli tunaanza kufikiria, mtoto wetu leo nitampeleka skuli itakuwaje, atalelewa vipi, hawa kweli watasomesha watoto wangu wa miaka miwili wanaanza hapa. Unakuwa na wasiwasi mzazi, anaweza kaharibiwa tabia kama tunavyosikia. Mwenyezi Mungu aepushe skuli hii tusiakute hayo, lakini ukienda maskuli mengine kuna mambo mabaya mabaya yanatokea. Sasa kwa kweli wenye skuli wamejitahidi, tumeona hapa walimu waliokuwepo wanavyojitahidi, wanaendeleza hii skuli. Lakini nimefurahi zaidi waziri alichosema kwamba sisi tumeleta wanafunzi wetu, tumeona skuli, tumeona walimu, tumewaamini, lakini serikali yetu kwa kupitia wizara yenyewe sasa nayo inaikagua skuli yenyewe na kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu husika, wanalelewa ipasavyo na kila kitu cha skuli kiko vizuri. Kwa hivyo hili nalipongeza sana sana sana, naipongeza sana wizara yetu ya elimu kwamba wanasimamia. Nafikiri iko haja kuwafagilia kwa nguvu sana tu ya watoto wanaosoma chekechea. Nikasema hii haya mambo ya kwenda tena kuanzisha kusikiliza watoto, mambo ya kupoteza muda haya. Lakini ninashukuru leo nimekuja mahali ambapo nimejifunza mengi sana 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 sana, na nachukua fursa hii kuwapongeza walioanzisha jambo hili, na najivunia kwamba huyu Madam Fatima ni moja katika wanafunzi ambao tulianzisha skuli ya Sunni Madrasa School, na yeye alikuwa mwanafunzi pale. Kwa hivyo leo napoona kwamba ameweza kubuni kitu kama hiki, na nilikuwa nikimuuliza hii Smart Kids ameikusudia nini smart yake, akasema nimekusudia smart kwamba mie mwenyewe kwanza ni smart. Kwa hivyo tumpigeni makofi. Lakini kabla sijaenda mbali, nakamata neno hilo hilo la smart. Ndugu zangu, wazee wangu, smart hii ina maana mbili. Smart ya mtu ambaye yuko smart kama tunavyojua, lakini smart sasa hivi ndio dunia inakuelekea. Ukisikia kuna smart TV, kuna smart sijui apparatus hizi mbalimbali. Sasa mtoto mzee hana nafasi na mtoto, ile smart tablet ndio inamlea mtoto. Kwa kweli hili tujaribu sana kulikimbia, tujaribu kuwaweka katika mazingira ya kuweza. Kwa hivyo imenipa imani kwa sababu na mie naye mjukuu wangu nafikiri watakuwepo wajukuu baadaye wataongezeka tu. Kwa hivyo ni jambo jema, tuwasupport sana skuli hii, tuwe nao. Madam ashatoa speech kubwa sana, nisiwachoshe. Nilikwambieni hapa katika dunia hii usije ukakutana na Egyptian. Wa Egyptian katika kuuza ni wabaya sana. Kwa katika wanafunzi wetu ambaye ameondokea na anafanya jambo jema, tuna haki kabisa ya kuwashika mkono. Kwa hivyo kwa kupitia kikao hichi cha leo, muda si mrefu tutakaa uongozi na sisi kampuni yetu tutazama.
Hapo zamani wengi waliuliza, shule yetu tutaijenga lini? Hapo zamani wengi waliuliza, shule yetu tutaijenga lini?
La Kiswahili, na tukaona wanafunzi wetu wamekuja hapa wameshiriki, na wameshiriki katika hali ya kulinda utamaduni wetu wa Kizanzibari. Hongereni sana. Na kwa hili nipende kukuombeni sana basi. Fursa kama hii inapokuja kwa yale masomo ambayo tunatumia, basi tupendeni sana kuwapa watoto utamaduni wa nchi ambao wanaishi. Ya maana kwa hapa tulipo tuko ndani ya Zanzibar. Kujua utamaduni wa Kizanzibari, kujua utamaduni wa Kitanzania, maana kote ndo tunaishi, lakini ni vizuri sana. Najua kwamba mtaala Cambridge haujakataza mfano gani mwalimu atumie darasani. Kutumia mfano ambao uko katika mazingira halisi, mwanafunzi anafahamu zaidi. Lakini hongereni sana kwa mambo mazuri, mambo mazuri sana kwa vijana wetu. Na tumieni nafasi vile vile, jitangazeni vizuri. Sio kila mtu anajua kuhusiana na Smart Kids International School. Naamini kuna watu wakisikia, lakini kuna wageni mbalimbali ambao wanatamani watoto wao wasome skuli ambazo ina mitaala Cambridge. Basi ni fursa nzuri kwamba tutumieni media ili tuweze kujitangaza vizuri sana. Nakushukuruni sana na nasema asanteni sana. Karibuni nyote. Asante.
Every year also, we give an award for one of my teachers, as she is the best teacher of the year. They are all the best, but maybe she showed something different. And this year, I'm rewarding a teacher that she really, really, she worked hard. She was an assistant. She went to Dar. She took courses, and she was trying her best with her diploma after her certificate till her baccalaureate. And now, she never been late to school. She even, with her status now you will see her, she never had been absent even for one day. I would like to award my girl, my lovely teacher, Teacher Peggy! Student in Zanzibar, and I can bet. Our reception class, they will start with their graduate song, and after this they will take their certificates for graduation from Waziri. Okay? Okay. 1, 2, 3. Let's clap for them, please. Can we clap for Maymoon, please? Muad Munawar. Let's clap for Muad. Promoted to year 1. Sami from Leader Group is after Samir Shalala, promoted year 1. Hashur, promoted year 1. Let's clap for Khalil. After and after is Hanan
Na hawa ndio wanafunzi ambao kwa siku ya leo ndio wamehitimu. Leo ni siku ya wanafunzi wote wa Smart Kids, lakini hawa ndio wahitimu wetu wa leo ambao wamepokea awards ama wamepokea vyeti, wamemaliza kutoka nursery wanaingia kutoka reception wanaingia nursery school. Aya, na huyu mtoto mzuri naye anaitwa nani atuambie?
Kushi.
Kushi. Kushi, what do you want to be when you grow up?
Na.
Nurse. She wants to be a nurse. Ehe, na wewe unaitwa nani?
Zinira.
Nani?
Zinira.
Ehe, tuambie, what do you want to be when you grow up? Eh? Ehe, what do you want to be when you grow up? Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Teacher.
Teacher. Ehe, na hawa warembo wengine wazuri. Huyu ndo nimeambiwa the cutest girl katika Smart Kids International School. What's your name?
Mahi.
Mahid, na wewe what's your name?
Zinira.
Zinira. Zinira na Mahid mmemaliza reception, eh? Mnaingia standard 1, eh? Si ndio? Mnaingia standard 1. Tuambieni basi mwalimu wenu anaitwa nani wa reception mkuu? Miongoni mwa walimu ambao wa Smart Kids International School ni Teacher Sada, na leo yuko katika furaha ingawa amechoka, lakini alhamdulillah mambo yameenda vizuri.
Wallahi nashukuru Mungu, alhamdulillah, because my class is the one that was graduate. Kwa hiyo klasi yangu ndio ilikuwa ikigraduate na leo nimemaliza na lao, alhamdulillah.
Mashallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa tuambie, tayari umeshatoa wanafunzi wanaingia standard nyingine.
Naam. Yeah.
Sasa utatutayarishia nini ambao wanaingia sasa hivi katika reception, mwalimu wa reception, si ndio?
Kwangu mimi kusema kweli ni kuwapa kile wanachokihitaji. Sababu unajua watoto wanapokuja shule si labda kuja kucheza tu, kuna vitu vingi wanavihitaji especially katika masomo yao. Na mimi nachukua masomo yote.
Ndio.
Aha, English, Mathematics, Science nawapa yote. Kwa hiyo nita make sure kwamba nawapa kile kinachohitajika kwa pale reception ili wakienda another class wakiwa wote tayari wako wameiva.
Mashallah. Wanakuwa well prepared. Kweli kweli. Asante sana. Kama nilivyosema, sherehe ya leo ilikuwa inajumuisha baina ya wazazi na walimu wa wanafunzi hawa. Leo ni siku yao na tumeona nyuso zao zimejaa bashasha. Miongoni mwa wazazi ni huyu hapa ambaye nimemwona. Nyimbo gani ile inachezwa? Asili, mzazi wa asili huyu. Kaguswa na asili ya Zanzibar ndio maana akanyanyuka.
Umeona?
Tuambie kitu ambacho kimekuvutia siku ya leo ambacho wanafunzi wamekifanya.
Kwa kweli wamejipanga kiufupi. Shon, wamecheza vizuri watoto, walimu niwape hongera zao, yani wamejitahidi. Maana nikitizama mwanangu mie naona kama taa hajui hata kucheza, lakini nimeshangaa leo tunaulizana.
Ndiye yule.
Shon, ndiye yule, naambia mume wangu yule ndiye kweli, kumbe anajua kucheza. Naambia mimi sijui kama anajua kucheza. Wallahi kwa kweli ni nzuri sana.
Na umefarajika, umefurahi.
Nimefurahi.
Miongoni mwa zawadi ambazo zimetoka katika academic event ya leo ni the best teacher amepewa award of the year, na huyo hapa ambaye yupo ubavuni kwangu. Utuambie unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Teacher Teddy au Teacher Tunu.
Na unasomesha class gani?
Anasomesha nursery class.
Nursery class.
Yes.
Nimeambiwa hajawahi kumiss hata siku moja. Hajawahi kumiss hata siku moja. Kwa kweli anahitaji pongezi ya hali ya juu. Anahitaji pongezi ya hali ya juu kwa sababu amechukua jitihada kubwa na hali yake hii, lakini hajawahi kumiss hata siku moja. Sasa tuambie, kwa unawashauri nini walimu ambao hawajapata awards? Mimi naamini wote ni walimu bora, lakini kuna kuzidiana. Wewe unawashauri nini?
Mi nawashauri tu waongeze juhudi, bidii. Ehe, hivyo tu ni juhudi na bidii katika kazi basi.
Huyo ndio best teacher of the year ambaye amepokea zawadi, na sifa yake moja tu ambayo nimeikamata kwamba hajawahi kumiss hata siku moja. Nikukumbushe tu, usione holi tupu, lakini tupo uwanjani, ni wakati wa maakuli, tukapate bashra bashra kidogo, shamra shamra kidogo.